Na nimefika, nimeshukuru sana vijana wa quartier Kasenga. Kasenga katika ripoti zetu tulikuwa tunaiweka quartier rouge. Sisi tunaorozeshaka quartier fulani unaweza ukapita mosa fulani, quartier fulani usipite. Lakini leo Kasenga imepanda na kwenda kwenye kijani, ni kusema mko mvert par rapport ya Kalundu. Makofi kwa vijana wetu. Ninawashukuru sana vijana wa Kasenga, wanafanya kazi nzuri. Hata kukiwa tatizo kidogo tu wananibonyeza na ile shida inapata suluhisho. Watu wa Kasenga walielewa kulalisha wabandini kuleta hasara. Hata na wale ambao wametoka, sijatangaza msamaha wa rais, ni lazima nipate orodha yao, ni nani aliwatoa na wanakaa wapi, walitoka katika mazingira gani, kwa sababu usalama ni problem ya kila mtu, ni shughuli ya kila mtu, mama au baba. Hatuwezi kuacha mhalifu akae kwetu. Siku za nyuma, wakati niliwaambia mnalaza wahalifu, vijana wengi walinichukia na kusema Meya hatupendaki. Niliwaambia Lunyuki iko hapa, atafanya shida katika Kakombe. Wakazarau. Ilikuwa ku meeting karibu na kanisa. Haikupita mwezi, Lunyuki aliua watu, aliua chef d'avenue Shishi, na hivi alikimbia, haiko tena hapa. Lunyuki haiko hapa. Lunyuki alishapita maji, kama iko karibu atakuwa iko Pweto. Unaona sisi security tunafuataga mtu, haiko tena. Alikuwa na vijana 7 ambao walikuwa wanafanya fujo za kunyang'anya watu pesa kwa risasi. Lunyuki ni gasua wakono kwabo kule Mnanyira. Ndio maana sikutaka kupita bila kusema nashukuru sana vijana wa Kasenga na kuwahimiza kuendelea katika njia wako ndani ya kutafuta usalama wa kwao. Ndio itinerance nilifanya quartier par quartier, nilitembea na kuonana na wazee ili kuhamasisha watu kulinda usalama wetu. Mnaona mambo ambayo imekuja kesho, Mungu akipenda, inshallah. Inshallah maana yake Mungu akipenda, tutakuwa na uchaguzi. Lakini ule uchaguzi hapa katika kata zetu zote zinajaa Warundi, na hautaniambia ni wafukuze. Sheria ya kimataifa na kitaifa haituruhusu kuwafukuza, kwa sababu hata sisi tunakaa kwao, kuanzia Cibitoke unakuya Rugombo, unakuya Bujumbura, ndio usiseme Kanyosha, Rumonge, Nyanza-Lac, Magara. Wakongomani tumejaa sana, na mpaka sisi tuko na balozi mbili, moja ya Bujumbura na balozi ndogo ya Rumonge, juu ya watu kuwa wengi. Lakini niwaombe pamoja na hilo, yafaa tuwe macho, tuwe makini, kwa sababu tabia ya Warundi na Wanyarwanda na Watanzania ni kuingia kwetu na baadaye banafuta ile majina yao. Hawatakuwa tena Babuchumi, hawatakuwa tena Banyabyenda, hawatakuwa Bakabura, banageuka Bamutombo, Bamukalai, Banani, Bakiza, na wanapata makarte d'electeur, na kesho inakuwa tokola mwene mbuga akaenda kuikala Kigongo miezi yake 3 yebendo mavyuke sambe sambe, akikala Kabondozi mwabyoyo wa mwene mboka anaanza Kibembe, ali mwene mbuga huyo Kinzi kifo bululi. Sasa tunaomba, nimeambia chef de quartier wenu na wote wa chef de quartier na wa chef de groupement wafanye recensement nyumba kwa nyumba.
Waandikishe Warundi wote wenye kukaa hapa. Mwenye hana kitambulisho tunamchukua tunamweka mpakani, anarudia. Mwenye kuna CPGL yake hatuwezi kumfunga kwa sababu tutakuwa tumeenda nje ya sheria ya kimataifa na taifa letu. Sheria inasema kama mtu iko hapa hana visa ya kukaa, ni kusema tumchukue mara moja tumpeleke ku DGM, DGM impeleke mpakani. Hiyo ndio sheria. Kumpiga hapana, usimpige. Nafikiri mko unanifuata vizuri. Msimpige. Na haya mengine yanakuja huko Goma ni mambo ya kuombea Mungu. Mtu mmoja alisema serikali na juu ya serikali Mungu. Ni kweli. Serikali yoyote, kama unaona serikali zetu Afrika za mingi hatufanyi kama ipasavyo, ni sababu mtu akiwa kanisani ni Mkristo, akiwa maire de la ville mubiro haiko tena Mkristo, anaanza kula rushwa, anaanza kuiba, lakini dimanche anaenda kusali, na kama ni mhubiri anaanza kuhubiri, lakini alikula rushwa. Ni kusema anachanga maisha mawili, maisha ya Kikristo na maisha ya uongo. Na watu wengi, mimi nilikuwa nafikiria kwamba siasa ni uongo ama siasa ni wizi. Hapana, ni mtu yeye peke kule kwa siasa ndio anajifanyaka mwizi, kwa sababu sheria ya serikali inakwambia infra ya mairie hauwezi kuikula bila karatasi ya kujustifie le franc. Tu dois justifier les infra. Karibira natoka nayo kule kuya kufika hapa, lazima iwe na facture ya kupeleka serikalini wa kurudishia ile karibira. Lakini kama unajifanya malaya, ndio unageuka sasa mwanamke Kibondwe, Kasenga, Muramvya, wanakuita mwanasiasa. Sasa siasa za wewe, sasa politiki za wezo. Hapana. Wasomi wanasema siasa ni tendo la kuongoza vizuri watu ili maisha yao ya kiuchumi na kijamii yapate kubadilika. Ni hivyo nataka niwaambie kwamba tuko kwenye shida, tuwe macho. Wale watu kule mipango yao huenda, nasema huenda, sina uhakika, huenda iko ya kuishia kule. Watapenda wajipenyeze Uvira, na kesho nasikia vitu vinalipuka tena Uvira. Kumbe tuwe macho, tuwe makini na tuepuke lugha ya kutukana Banyamulenge, tuepuke lugha ya kuchokoza Banyamulenge, sababu kule viko wanasema bandugu yetu kule wanabaua, na ndio maana sisi tunaenda kule. Tunaona kama wanatumia siasa. Kumbe sisi huku tutumie lugha ya upendo, ya umoja na amani. Hivyo watakosa cha kusema kule. Na Mungu ambaye tunayemuomba, kwa sababu maandiko yanasema watu wanapolinda muji pasipo Bwana wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi bure. Kumbe sisi tumtegemee Mungu. Vita ya kwanza walisema watamaliza watu wote, walipofika Kavimvira wakapata giza, Mungu akawabariki. Mwingine akasema vita ya RCD mitaikala kunyumba Bafuliru bote nitamaliza. Akapanda kunyumba akawa wa kwanza yeye kukufa. Na ndio maana maandiko yanasema usifikirie mwenzako mabaya, uwe na waza kila mara yaliyo mema. Ni hivyo niwaombe, kama kuna wainfiltre usiwe na woga, unakuja kutuona haraka kusudi hao wote tuwafichue. Lakini sisi katika kata zetu tuishi kwa amani, kwa mshikamano, bila ubaguzi wa rangi, wa dini wala kabila. Kama mwenzako ni Muislamu, usipende Uislamu, lakini upende ule Muislamu. Kama mwenzako ni Mkatolika au mkubwa yako au dada yako, usipende mafundisho yake, lakini penda ule ndugu yako. Haiko sababu ya dini wala rangi itakufanya wewe uchukie ndugu yako, baba yako, rafiki yako, mpendwa wako. Hapana.
Na ndio sasa hivi vitu ambavyo nilikemea sana vitaka kuchukua nafasi. Oh, Wavira wanachukia Wafuliru, Wafuliru wanachukia Wavira. Sasa benye hii mugini ni banani? Sasa mkianza kugombana mwe peke mnampatia nafasi adui. Mnampatia adui nafasi. Tangazo ya mwisho, Chef Daveni. Wiki iko nakuya, msako uko naanza wa pombe makali. Na Kasenga iko na komite yake propre ya kwenda inatafuta kwenye zile pombe ziko. Mkishindwa manake itakuwa ni moyo mnauisha watu. Sababu zile pombe kazi yake kuharibu watu akili. Haiko vile pastor. Batu walikunywa kasiksi wa kuharibika akili. Batu walikunywa primus wa kuharibika akili. Lakini sasa leo bagarso wanashindana kunywa kipande. Tukalola msosi yao. Leta sashe ya kwanza, pa. Ya pili, pa. Ya tatu, pa. Asa utayabirwa na leka nikuire kagenye. Ya kwanza, ya kabili, ya kashatu, ya kane, ya katano, ya kalinda tumashwi. Fagalama. Oh, fulani alikufa wenzake walimpatia sumu mpombe. Haiko sumu, ni makali ya ile pombe. Sasa nilihamasisha watu kwa radio, nilipita makartier, periode ya grace inaisha. Tunataka kupita kukila kioske, kukontrole vibanda vyote kuchia chini. Mtapata ordre kutoka, lakini kila quartier iko na komite yake special. Sijui kama napata apui yenu kusaka zile pombe. Muweke mikono juu nione kama. Asante sana. Na wachungaji wananisapoti. Ni hivi wa baba na wa mama, nawashukuru kunipokea. Na nitakuwa tena na furaha kufika siku nyingine Mkasenga, kwa sababu nilikuwa naenda kukilia mpaka kule kwa mkubwa yangu kule kwa Rubanguka. Ndio Kibondoe. Nilikuwa nafika kule. Unakumbuka ile siku pastor? Tulikuwa kule kwa kilio cha mzee kule juu, kwa sababu wakati watu wako muamani hakuna kitu kinaweza kunizuia kufika kwa kilio. Mungu awabariki na asanteni kwa kunisikiliza.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.